Sasa tuko na chama chetu cha DCP. Mnajua chama chetu? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP, haule watuli. Haule watuli. Na hiyo ndio chama yetu katika eneo hili. Alafu tutaungana na Wakenya wengine kutoka magharibi, kutoka kwa Maa, kutoka Kisii. Lakini ngome ya chama cha DCP ni hapa Mlimani. Ndio tukue na chama kiko na nguvu, tukue na wajumbe zaidi ya 150 ya kuchunga mambo yetu pale katika bunge la kitaifa. Tukue na maseneta zaidi ya 20 ya kuchunga mambo yetu pale katika Senate. Tukue na ma MCA zaidi ya 800 ya kuchunga mambo yetu katika county assemblies. Na huyu Kasongo amepanga kuanzisha chama mingi sana. Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo. Ile ya Kiunjuri ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo. Iko ingine anapanga mbili kuandikisha hapa Murang'a. Mkisikia chama imeandikishwa mpya hapa Murang'a ambaye CDCP, mnajua ni chama ya nani? Ni chama ya nani? Huyu Kasongo tunamjua sana. Hii pesa yote inachukuliwa kuhonga watu, ingesomesha hao watoto direct kutoka kwa serikali kuliko kusumbuana na hao ma MCA kwenda kufanya maharambee. Lakini mambo hayo yote tutarekebisha hivi karibuni. Tunaona pesa ya serikali inasanywa, ma MPs wanapewa, magavana wanapewa, wanapatiwa ile mtu na yetu anaitwa Yesa. Si mnamjua Yesa? Aletee nyinyi watu wachache. Si pesa yote ya serikali tuweke pamoja tusomeshe watoto wote vile Kibaki alifanya. Hakuna haja kuchukua pesa ya serikali ukose kusomesha watoto. Maprincipal wametuongelesha, hawajapewa capitation, wameshindwa kulipa suppliers. Mashule yote iko na shida kwa sababu pesa ya serikali inachukuliwa kupitia kwa National Intelligence Service, inapatiwa rais, anapatia wabunge kuja kuconfuse watu wetu. Lakini hakuna shida.
Na hii watu ambao wanazunguka hapa wakikuja hapa kusema ati wanataka kuleta ati empowerment, na mtu anasimama hapa anasema sisi hatufanyi siasa, sisi tunafanya empowerment. Mokete kuina mugithi. Ile to siasa marahura. Wakikuja kuleta kitu ya kwanza, mimi kama senator nawapatia ruhusa mkuja mchukue. Lakini sasa expectation yenu irudi chini. Ile watu sasa bei wameharibu sana. Iko watu wengine hapa kati yetu waliharibu bei sana, mambo wanapatiwa 500. Lakini wakikuja watupatie pesa tutakula, kwa sababu ni malipo ambayo tulichagua William Ruto 2022, hapana siku nyingine. Hiyo ni malipo yetu ya kutuchagua 2022. Wakati akishamaliza sisi tunaingia chama yetu na tunachagua Rigathi Gachagua na tunajiendea nyumbani.
Na mlikuwa mnasema kwamba yeye ni mkabila. Tumeona chama alichounda ameweka watu kutoka katika kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo sasa hamna la kusema kuhusu hawa wabunge wanaounga William Ruto mkono ambao wanatuletea vyakula huku. Sisi tunajua hufanyi this empowerment, you are not doing it anywhere else. Unaileta huku kwetu kupatia vijana wetu 500 500, na tunajua kwamba kule kwenu vijana huko unawapatia kazi. Mokwenda tuneagwo magana matano matano kana anake ithuĩ metherwo wĩra. Mokwenda kwa anake ithuĩ metherwo wĩra kana tuneagwo magana matano matano. Kule kwao vijana wao wanatafutiwa kazi, wengine hata wanapelekwa kule Marekani na kule katika nani kule Ulaya. Halafu wetu unawapatia 500 500. Sisi tumekuchanuka, tunakuonea 18, hutatutumia tena.
Lakini sasa tunaona wakizunguka ati economic empowerment, wanapeana shilingi, kwetu walipeana shilingi 500. Jana walikuwa Kigumo. Hiyo pesa iliwafikia nyinyi? Iliwafikia? Because it was conmanship. This bottom-up economic empowerment or economic model was conmanship. The third one, Ruto is conning us and we are paying for it. We are paying to be conned. We are paying to be conned. Tunalipa kodi ya nyumba, shamba ni ya.
Serikali, pesa ni sisi tumetoa, alafu anauza hizo nyumba.